Wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Samburu wameitaka serikali kuu kuingilia kati kuhakikisha kwamba usalama umedumishwa maeneo ya Samburu Kaskazini. Akizungumza jana maeneo ya Baragoi, Samburu Kaskazini, mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu kaunti ya Samburu Las Letiwa amesema asilimia 80 ya watu walio na ulemavu ni waathiriwa wa wizi wa mifugo. Wanaitaka serikali kuwapokonya silaha baadhi ya watu katika kaunti hiyo, wakisema hatua hiyo itapunguza visa vya wizi wa mifugo.
Wanakuwa walemavu kwa sababu ya risasi zinazotumiwa hapa. Hakuna usalama. Watoto wanakuwa walemavu, watu wazima wanakuwa walemavu. 80% ya walemavu hapa ni kutokana na risasi.
Ukiona watu wengi hapa walemavu, si ati imesaliwa nayo na walemavu, ni marisasi tu.
Leaders kama kuna vile wanaweza suluhisha tusiwe tena na vita, kwa sababu watu wengi wanakufa, wengine wenye wajakufa kwa vita wanaashwa na marisasi, wengine hata wako na marisasi kwa mgongo na ina cause permanent disability.